Niseme ya kwamba mpinga Kristo yupo, na kwa sababu mpinga Kristo yako maeneo ambayo amefika, ameyateka, au amefika wakati ambao ameweza kuingiza vitu vyake kwenye hayo maeneo, na ni maeneo ambayo yamekuwa ni common sana, tumekuwa tukiyahusika nayo au tukijumuika ndani ya hayo maeneo, kwa sababu ni maisha yetu ya kila siku. Tumekuwa nasi tukiingia humo ndani, watu mbalimbali nao wakijiingiza humo ndani, lakini huku wanasahau kwamba yako mambo ya kuzingatia, au pengine walikuwa hawafahamu kwamba yako mambo ambayo wanatakiwa wazingatie katika kipindi hiki cha uovu, kwa sababu usipokuwa makini na mambo ya kuzingatia maeneo ambayo adui au huyu mpinga Kristo amefika hatama ya kwamba ameyakamata, uwe na hakika hauwezi ukapita kwenye hayo maeneo au ukaingia kwenye hayo maeneo alafu ukatoka salama. Mambo ambayo adui amepata nafasi au mpinga Kristo ameweza kuingiza vitu vyake katika uso huu wa nchi ni kama hivi vifuatavyo. Kwa mfano, jambo la kwanza ambalo nimeliweka hapa ni kwa habari ya michezo. Nafikiri watu wengi wanajua nikisema kwa habari ya michezo, na nikizungumza kwa habari ya michezo, iko michezo ya aina mbalimbali, na kwa sababu iko michezo ya aina mbalimbali, naye adui kwa sababu ameona huko ndani anaweza akaweka kitu chake, ameweka kitu chake. Na kwa sababu watu wengi sasa wamepata nafasi ya kupenda michezo na pasipokuwa na nafasi ya kujua ya kwamba ndani ya hiyo michezo ili waweze kuenda salama lazima wajue mambo ya kuzingatia. Basi wamekuwa wakiingia vile wanavyojua, alafu ghafla wanajikuta wamebanwa, na kwa sababu wamebanwa na hawawezi kutoka, na ili watoke lazima kuwe na maelekezo ambayo kama watakuwa tayari kuyafuata basi wataweza kutoka, lakini wasipokuwa tayari hawawezi kutoka. Mifano halisi katika ulimwengu wa sasa unaweza ukatazama, iko michezo ambayo inaendelea duniani hata sasa. Kuna michezo ambayo inajulikana kama Olympic, wengine wanajua kama michuano ambayo inaendeshwa ya Olympic katika mataifa yaliyoendelea. Sasa kama wewe ni mfuatiliaji wa haya mambo na umekuwa unapata nafasi ya kutafakari neno la Mungu kwa upana na ukiingia zaidi kumuuliza Mungu juu ya mambo ambayo yanaendelea, utagundua ndani ya hii michezo iko sauti ndani yake, iko roho nyingine ndani yake ambayo inaachiliwa na mpinga Kristo, ambayo inaachiliwa na adui, ili kusudi kuharibu ile roho ambayo Mungu ameiachilia ndani ya wale ambao wamekubali kumcha, ya wale ambao wamekubali kukaa katika shamba lake. Na hiyo roho imekuwa ikifanya kazi ndani ya wanadamu sasa, kwa sababu wamekuwa wakipenda hiyo michezo pasipo kukagua kilichoko ndani, na kwa sababu hawakagui kilichoko ndani, ile roho imepata nafasi, imekamata fikra zao, imekamata roho zao, na imekuwa ikiwaendesha kila wakati. Kwa nini hawajataka kujua mambo ya kuzingatia zamani za uovu? Kwa kuna michezo kama hiyo ya Olympic, kuna michezo kama hii ya mpira wa miguu, kuna michezo mingine mbalimbali ambayo ina mifano halisi ambayo adui amepata nafasi ndani yake, amepandikiza mbegu, na hiyo mbegu inatumika kuwa kitu cha kumfanya adui aweze kuvuruga mikakati ya mipango ya Mungu. Na ndio maana imekuwa rahisi sana katika ulimwengu wa sasa mtu kutaka kusikia habari za michezo kuliko kusikia habari za Mungu. Imekuwa ni rahisi sana katika ulimwengu wa sasa mtu kukimbilia kwenda kuangalia michezo kuliko kwenda kuangalia habari za Mungu mahali fulani, kuliko kwenda kanisani akakimbilia akaenda kwenye banda la video akaangalia michezo, au kuliko kwenda kanisani akakimbilia kwenda mahali fulani ambapo watu wanapiga soga zinazohusiana na habari za michezo. Imekuwa ni rahisi sana mtu kuitwa shabiki wa timu fulani na akafurahia na akaona ni njema sana kwenye maisha yake, na unapojaribu kukosoa kwa habari ya hiyo timu anayoishabikia anaweza akakasirika na akakufanya chochote ambacho ni kibaya, lakini ukizungumza kwa habari za Kristo hataki kusikia kabisa. Kwa nini? Kwa sababu imekuwa ni vigumu sana kwake kufurahia yale yaliyo ndani ya Kristo, lakini imekuwa ni rahisi sana kwake kufurahia yale yaliyo ya michezo.
Kwa nini? Kwa sababu ile roho ambayo iko ndani ya hiyo michezo ambayo mpinga Kristo ameipandikiza, ameiweka kule ndani, inafanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha wanadamu wanaomtafuta Mungu na wanadamu ambao hawataki kumtafuta Mungu wote wanakaa katika sehemu moja ambayo hiyo sehemu ni ya mateka. Manake wanakuwa wametekwa, hawawezi kufanya jambo lolote, wanakaa wanafuata ratiba ya huyo adui. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kwa habari ya eneo la michezo. Imekuwa ni rahisi sana mtu kujinyonga au mtu kunywa sumu au mtu kufanya tukio lolote la ajabu eti tu kwa sababu mambo ya michezo yamemvuruga. Kwa nini? Si kitu cha rahisi kama unavyofikiri. Kama uweze ukamuulize Mungu juu ya chimbuko la haya mambo yamekaa kwa namna gani, unaweza ukaona ni jambo la kawaida, ukafananisha na matukio mengine, ukasema mbona hata fulani alijua katika tukio fulani. Lakini nataka nikwambie iko roho ndani ya mambo ya michezo. Na saa hizi midahalo imekuwa mingi sana, watu wakijaribu kuuliza kwamba kushabikia mpira ni dhambi au ni kitu gani, au kutazama mpira ni dhambi au ni kitu gani. Manake kuna namna ya uhalali ambao adui anajaribu kuweka katika fikra za watu, anajaribu kuweka katika mioyo ya watu, ili watu wapate kuweza kuhalalisha haya mambo kuwa ni mepesi, kwamba unaweza ukayaingia tu kwa uwepesi na ukaendelea kukaa ndani yake kwa uwepesi. Nataka nikwambie unayenifuatilia na unayenisikiliza, hakuna jambo la uwepesi katika michezo, kwa sababu ndani ya michezo uko mkakati wa adui kusambaratisha imani. Imani ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Inawezekana uliipata kwa gharama kubwa sana, kwa sababu hata Kristo aliingia gharama, na ulivyoipata kuna kitu kinatokea kwamba adui anakasirika, anatumia kila njia ambazo zina ushawishi mzuri ambao wewe unaweza ukafurahia, alafu hapo hapo anatumia nafasi kwa ajili ya kuvuruga mkakati wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu niache kwa habari ya michezo, lakini kama hujajua ya mambo, fuatilia kwa habari ya michuano ya Olimpiki ambayo inaendelea. Angalia miaka tofauti tofauti, fuatilia 2012, fuatilia miaka hii ya karibu, fuatilia nyuma chimbuko lake, fuatilia wanaosimamia viongozi mbalimbali walioko, fuatilia wale ambao wamekuwa kipaumbele kutekeleza juu ya michuano hiyo, fuatilia kwa kina zaidi na maelekezo yaliyoko kule ndani, mkakati mkubwa ulioko kule ndani. Utakuja kugundua ya kwamba haya mambo sio rahisi. Uko mpango wa adui kwa ajili ya kutengeneza mpango mpya ambao unaitwa mpango mpya wa dunia, ambao ni New Order, kwa maana ya New World Order ambayo inakuja, ambayo hata sasa mizizi yake imeshapata nguvu, na kwa sababu imepata nguvu, kila maeneo adui au mpinga Kristo amekuwa akipandikiza vitu vyake ambavyo tusiposimama na kufundisha na kuhubiri kwa ajili ya habari za Mungu na kuelekeza maelekezo ambayo Mungu anatupa na kutoa tahadhari juu ya mambo yaliyopo, manake ni hakika kuna jopo la watu wengi ambao wataangamia. Na kwa sababu jopo kubwa la watu wengi wataangamia, basi waliopewa ujumbe na hawajasema watakuwa wa kwanza kuangamizwa pia. Sasa hatuwezi kukubali, kwa sababu tumesikia na Mungu ametupa maelekezo. Na maana anasema ya kwamba uwe na hakika kama unafuatilia michezo, chunguza kwa upana, alafu angalia mlengo wa kuwa makini juu ya kile nitakachoenda kukizungumza huko mbele na siku zinazokuja juu ya mambo ya kuzingatia, kwamba kama unapenda michezo basi kuna mambo ya kuzingatia ambayo lazima uyajue ndio uingie kwenye ushabiki wa michezo. Mambo muhimu ya kuzingatia ndipo uingie katika uchezaji wa michezo. Maanake haijalishi wewe unashabikia au wewe unacheza, ukiingia kwenye hiyo michezo pasipokuwa na maelekezo ya mambo ya kuzingatia zamani hizi za uovu, uwe na hakika lazima utazama, uwe na hakika lazima utapotea. Na kwa sababu umesikia ujumbe, basi damu yako itakutaka wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.